Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Izake Murucha Ashibe, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari muhimu. Vipi hali Sudi?
Na mshukuru Mwenyezi Mungu niko mwili wa afya. Bibu Kortantine Aldama, labda upande wako?
Nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu tupe vichwa vilivyogonga mwamba katika uchambuzi wetu wa habari siku ya leo.
Ndiyo, katika habari zilizogonga mwamba kwa siku ya leo, tuanzie kwanza na hapa katika mji wa Baraka na taarifa unaosema kuwa mzalendo mmoja aliyejulikana kwa jina la Mbambia Ochi ameuawa kwa kupigwa risasi naye mzalendo mwenzake, wote wawili wakiwa wa kundi moja lake Kamanda Toronto, kitendo ambacho kimeripotiwa siku ya Jumapili ya tariki 6 Julai mwaka 2025 kwenye kata la Matongo mjini Baraka. Kesi ya wizi wa kutumia mapanga na silaha inaendelea kuripotiwa hapo Kalemie jimboni Tanganyika, ambako usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu hii baadhi ya nyumba zilitembelewa na wezi huku wakifaulu kubeba kiasi kikubwa cha pesa. Katika habari za kitaifa, katibu mkuu wa chama kilichopo madarakani UDPS Augustin Kabuya amesema kwamba wanaokosoa makubaliano ya amani kati ya Kinshasa na Kigali walisubiri nchi ingie kwenye moto ili kuona namna gani Joseph Kabila atarudi tena madarakani. Mpaka hapo sina la ziada, mwenzangu Bibu Kortantine Dama na weka nukta kuna kwa habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wako wa habari muhimu. Na sasa tunaingia kwenye uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Yameanzishwa Jumatatu hii ya tariki 7 Julai mwaka huu katika mji wa Baraka mafunzo kwa malida wa kijamii, wafanyakazi wa meya ya jiji la Baraka na tabaka zingine za watu kuhusu namna ya kutatua mizozo ndani ya jamii. Mafunzo ambayo yanatolewa na shirika la Search for Common Ground. Kwake Bwana Johnson Seti anayehusika na mawasiliano katika shirika hilo, pia ambaye alikuwa mkufunzi wa, ameonyesha hapa lengo la kufunza tabaka hizo za watu.
Lengo ni kuweza kuongeza ujuzi wa leader communautaire pamoja na memba wa shirika la raia, na memba wa ofisi ya meya wa mji wa Baraka na wengine ambao wanakuwa wawakilishi wa miungano za wanawake, hata wale watu ambao wanaishi katika ulemavu na pia wawakilishi ama warepresenta wa wakimbizi ama wadeplace ambao wanapatikana hapa Baraka, ili waweze kusaidia jamii zao na komunote zote ambazo zinakuwa hapa kwetu Baraka kwa kuweza kutatua mizozo kupitia hiyo tunaita mazungumzo. Mazungumzo ni kusema watu wanakuwa na hiyo fursa ya kuweza kuresoudre ma conflit kupitia mazungumzo, kupitia collaboration, kuepuka hiyo tunaita ujeuri, kwa sababu ujeuri unaleta vifo, ujeuri unaleta mgawanyiko ndani ya jamii, lakini kuna namna pia ya kuweza kutatua mzozo bila kufika kuujeuri, na njoo yenyewe shie kwenye Search for Common Ground tunakuwa tukihubiri leo. Matumaini yangu ni kwamba kisha hii kikao kitaweza kubadilisha washiriki ama waparticipant na kuboresha namna ambao wanakuwa wakitatua mizozo, kwa sababu tunawapatia hiyo matechnique de resolution des conflits ambazo zitawapelekea pia warudie.
Katika jamii, katika communauté, na kuweza kuanza kutatua hiyo mizozo kwa kutumikisha ujuzi nyipe ambao wanaipata. Kwa sababu maformation kama na hizi watu wanafunza kila siku na ni lazima kukuwa kunaboresha ujuzi ambao tunakuwa nao.
Upande wake Jonas Seba Mchabela, coordinator wa muungano wa waandishi habari Fizi Baraka, amesema kuwa mafunzo hayo yana umuhimu hasa kwa watangazaji ukilinganisha na hali iliyoko.
Tumeanza mafunzo leo ya shirika la Search for Common Ground ambayo yamehusu kufunza malida wa kijamii kuhusu namna ya kutatua mizozo katika jamii zetu kwa njia ya amani, na kazi ambayo tunaifanya kwamba ni kubwa na inaomba kuimarishwa, kupewa mafunzo na kujua kwamba mzozo unaishi, mzozo upo, lazima tufanyie kazi na kutatua mizozo ili watu waishi kwa amani. Ni kweli unajua kwamba tarafa la Fizi, mji wa Baraka vinakumbwa na mizozo mingi, vinyume vya vita zaidi sana, na wakati ambapo shirika linakuja kufunza hivi inakuwa fursa ya watu kuzingatia mafunzo, sababu kila mara watu wanafunzwa na kila mara watu wanapanuka akili na kujua kwamba tunaweza kubadilisha mambo sisi malida wa kijamii, kama tunajua kwamba kuishi katika mzozo haitusaidie kitu. Ni vyema watu kudumisha amani, watu kushirikiana, watu kujua kwamba tunaweza kutumia mbinu gani za amani ili kutatua mizozo kuliko kurecourir kwa njia za vita. Na sisi tumeshiriki hapa, unajua kwamba sisi tumekuwa wapasha habari, tunakuwa na pare ya kabambi sana katika kusaidia jamii, na sisi kupitia vipindi masport, na wamesema kwamba mradi huu ambao wanaita Tukutane Tena utatumikisha vyombo vya habari ili kujua kwamba wanaweza kuwa na kazi kubwa na mchango mkubwa ili kwamba mizozo ikome katika mtaa wa Fizi na mji wa.
Mwishowe, walioshiriki katika mafunzo hayo walitoa maoni yao kisha kupata mafunzo.
Mafunzo haya ya leo ni mafunzo mazuri sana kwa kuwa ni itasaidia bale ba leader ba communauté kufanya pacification na kuéviter ma conflit intercommunautaire. Iko premier point. Deuxième point aussi iko très important na tunaencourager hii organisation tena prochainement iendelee na iendelee kuiendelesha zingine fasi.
Mafunzo haya ilikuwa ya mzuri sana, ilisema juu ya conflit. Conflit, il faut tuangalie gisi ya kutoka mu conflit. Vraiment, na niliona hii mafundisho inaweza tuma watu wengine banakuwa wana négliger ka conflit, unaona ni ka kidogo, mais il faut kugérer yako juu utoke yako mzuri sana. Tunashukuru sana na bazidi kutoa hii maformation kuba mama kuata kuba policier bote juu tuangalie gisi ya kutoka mu conflit zeziko visible na invisible.
Ndiyo, résolution ya conflit kuna mafaa juu ya nini? Batu bawili bakikala mu conflit inaweza créer la mort, lakini wakati mkifaa résolution ile conflit, mnaweza protéger vitu vya mingi, même famille yako unaweza protéger, même la population. Ya kuambia shirika na wa encourager kwanza, kisha na waambia bazidi kutupatia maformation na kutuletea zingine maformation.
Mzalendo mmoja aliyejulikana kwa jina la Mbambia Ochi ameuawa kwa kupigwa risasi naye mzalendo mwenzake, wote wawili wakiwa wa kundi mmoja lake Kamanda Toronto. Kitendo ambacho kimeripotiwa siku ya Jumapili ya tariki 6 Julai mwaka huu kwenye kata la Matongo mjini Baraka. Kwake Bwana Wilonja Alimasi, mdogo wa marehemu, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa, huku akiomba kwa serikali ya DRC kufanya kazi kwa mhalifu aliyetekeleza kitendo hicho cha mauaji.
Kwa jina marehemu anaitwa Mbambia Ochi. Marehemu alikuwa mwanajeshi wa Wazalendo. Hapo jana walielekea kwenye bahari kwa mission ambayo hayajulikani, inajua kijeshi, lakini ilipofika saa za mchana tukasikia habari ya kwamba marehemu amekufa kwa kupigwa risasi na rafiki yake ambao wanazoeana sana, tena ni mwanajeshi katika kikundi kimoja, kundi la kamanda ambaye anaitwa Toronto kwenye position ya Matongo. Marehemu ameacha watoto 6. Marehemu kwa sasa hakuwa na mke, ila marehemu alioa wake watatu na ndoa alizaa hao watoto 6. Yeye kabisa na miaka 20 sawa na 7 hivi. Sisi jamaa kwa serikali tunaweza omba msaada kwa kuwa na angalia jinsi mizozo inatokea na kuleta suluhisho kati ya jamaa zinazoingia katika mizozo hiyo.
Je, hakukuwa na mizozo yoyote ile ya kutokuelewana ndani ya jamii kati ya marehemu na wengine?
Ndiyo, kuna watu ambao wameeleza eleza masitofahamu ya kwamba huenda kulikuwa na kukokotana kokotana kidogo kidogo ndani ya kazi, lakini kwetu sisi jamaa tujafahamu kabisa kikamilifu Au chanzo ya kifo cha marehemu. Tumeambiwa kwamba yuko chini ya ulinzi kwenye serikali, lakini bado sisi hatujamuona kwa macho kwa sababu ni kazi ya serikali. Sisi tunasubiria kwa serikali wapate kutuambia sawasawa, kwa sababu jamaa mbili zinakokotana na haziwezi kokotana kwa sababu ni wazaliwa wa fasi moja na ni wandugu pia. Sisi jamaa tungali hapa tu kwa kutekeleza yale ambayo serikali itatuambia. Hiyo ndio lengo ya mwisho, na tutafanya kilio kama vile tunavyofanya kiasili kwa siku 3.
Imetimu miaka 2 sasa tangu aliteuliwa kuongoza sekta ya Ngandja Bwana Akil Bernard Cosmos, na ikiwa ni zaidi ya miradi 20 ndio amekwisha kutekeleza tangu kuchukua wadhifa huo. Ripoti ya mchumbe wa mkulima na Fatuma yaangazia zaidi.
Akiwa amealika Jumatatu hii ya tariki 7 Julai 2025, amewasili wote wa sekta hiyo, mashirika ya kiraia na tabaka zingine za kiraia ili kuwaonesha yale ambayo amekwisha kuyatekeleza. Bwana Akili Bernard ameonesha historia fupi ya maisha yake kabla hajawa mkuu wa sekta ya Ngandja.
Ninachoweza kuambia waalikwa, mimi ni chef de secteur wa Ngandja wa 19. Ina maana jua na mwezi havikusimama sababu Akili Bernard leo ndo chef de secteur wa Ngandja. Ina maana kama mimi niko wa 19, c'est-à-dire chef de secteur wa 20, 21 hadi wa 50, 200 watafika. Benwese, nilipenda niongee hili kidogo na nyinyi. Kwanza ni kujipongeza sisi kama vile wa journalist, kujipongeza sababu ikiwa leo nimepatikana kwenye kiti cha uongozi, njia kabisa ni kupitia media. Kama leo naitwa chef de secteur wa Ngandja, mahala ambapo nilienda kukamatwa nilikuwa kwenye press, lakini mimi nilienda kuonekana na kuchukuliwa kwenye media Radio Communautaire Muungano de Fizi hapa Fizi. Ndo mfanya siasa Maître Jean-Jacques Elakano aliweza kunitoa kwenye media na kuniinteresse juu ya politiki. Ina maana hatukuzaliwa wakati ya UDPS kuwa madarakani, tulizaliwa kabla UDPS haijawa madarakani.
Upande mwingine, namba moja huyo wa sekta ya Ngandja ameonesha hapa miradi ambayo aliikuta bado kumalizika, huku kupitia uongozi wake miradi hiyo kumalizika.
Wakati nilifika Ngandja, Wafaransa wanasema administration iko continuelle, na wakati kama iko continuelle pale palikuwa mtu, na nilienda kuta yule mtu alikuwa pia na projet ambazo alikuwa anafanyia watoto wa Ngandja Benwese. Na muzile projet nilikuta projet ya hotel pale kukichwa ya secteur ya Ngandja. Projet ya hotel nilikuta bado ilikuwa haijawa na sura yoyote ile, lakini wakati tulifika tuliweza kuendeleza hiyo projet, na leo nilikuta pia abattoir. Abattoir ilikuwa bado mwanzo sana, nikaweza kusema kwamba huo ni mradi ambao watoto wa Ngandja waliweza kuchagua, nitaumaliza na niliumaliza. Niliweza kufika kwenye kichwa cha Ngandja, nilikuta projet ya salle polyvalente. Hii salle polyvalente sio Mabo ambaye alianza nayo, alikuwa mwenzetu Mapangwa Kabiona. Mabo alifika naye akafanya yale ambayo alitakika kuyafanya, na wakati na mimi nilifika niliweza kuendeleza zile kazi za ile salle. Tuliweza kununua viti, sababu wakati nilifika Lubonja tulikuwa tukiazima viti comme secteur ETD ambayo inaingiza pesa, ilikuwa ikikopa au ikienda kuazima viti kwa watu binafsi.
Ni miaka miwili sasa tangu kuwa kiongozi wa sekta ya Ngandja Bwana Akili Bernard, na ni miradi zaidi ya 25 ndiyo amekwisha kuyatekeleza. Hapa anaonesha baadhi ya miradi ambayo amekwisha kuitekeleza.
Benwese, wakati nilifika Ngandja, mes très chers journalistes na wami, à part zile projet tatu zenye nilikuta, niliweza kwenda kujenga kilalo Misisi po Luemba. Après pale niliweza kuréhabiliter pont Biola Sebele na mur de soutènement. Après pale niliweza kujenga Institut Katanda Lubonja. Niliweza kuappuyer 50 tôles ku Institut Kazimia. Niliweza kuappuyer 50 tôles na 5 matelas ku poste de santé ya Kibamba, bord du lac Tanganyika.
Tuko mu groupement ya Basikalangwa. Niliweza kuappuyer une école primaire comme nilikuwa déjà niko najenga école, bakasema tuko navujiwa sana, nikaweza kuacha hema bakaenda kuzinunua Bujumbura. Niliweza kudoter 40 tonnes ya kuweza kujenga hangar pale Kikonde. Niliweza kutosha 10 sac, 5 sac ya ciment kuepe Kizozi, epe Kizozi toujours ku bord du lac Tanganyika. Ni pesa ambazo zilitoka kwenye mfuko wa sekta na ilifanya kazi, na ni lazima wajue ile 100 francs ilienda wapi. Benwese tuliweza kuappuyer village mbili ku vyombo vya kutengeneza barabara za mashambani, Lumbo 1, Lumbo D na Namukala.
Ni vyema tuwajulishe kuwa mkutano huo na vyombo vya habari umefanyika Pafizikati, huku akiomba raia kumuunga mkono ili miradi ingine ambayo inayopangiliwa ipate kutekelezwa.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa ripoti yako hiyo. Na sasa tunamkaribisha Omari Makelele Ozile kwa habari za michezo. Karibu.
Na barabara kabisa Habibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo kama kawaida na valia namba 9 mgongoni. Tuanze na habari za hapa katika bara la Afrika ni kwamba michuano ya kombe la mataifa barani Afrika upande wa wanawake ilianza kutimua vumbi siku ya Jumapili ya tariki 6 Julai 2025 ambako mechi takriban tatu ziliweza kupigwa. Akina dada wa Senegal waliweza kuwatandika akina dada wa DRC mabao 4-0, na timu ya Nigeria upande wa wanawake waliweza kuwatambia Tunisia mabao 3-0, na Algeria wakawatandika timu ya Botswana bao 1-0. Na vile vile katika bara la Ulaya ni kwamba michuano ya Euro ya wakina dada iliweza kutimua vumbi siku ya Jumapili ya tariki 6 Julai ambako wakina dada wa Norvege waliweza kuwatandika Finland mabao 2-1 na Uswisi wakaweza kuwatambia Iceland mabao 2-0. Na mwishowe kunako tetesi za usajili za huko huko barani Ulaya ni kwamba makubaliano rasmi baina ya klabu ya Arsenal pamoja na Sporting Lisbon juu ya uhamisho wa mshambuliaji Victor Gyökeres yamefikia kikamilifu na dili hilo limekamilika kwa 100%. Victor Gyökeres atajiunga na klabu ya Arsenal kwa dau lenye thamani ya ada ya uhamisho ya pauni milioni 56.1 pamoja na bonus yenye thamani ya pauni milioni 13. Victor Gyökeres atasafiri kwenda London kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na The Gunners muda wowote kuanzia sasa. Shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya UEFA limeipa taarifa klabu ya Chelsea the Blues kuwa wanahitajika kuongeza mapato kutokana na mauzo ya wachezaji wao waliopo kwenye klabu hiyo ili waweze kukidhi vigezo vya kuwaruhusu wachezaji wao wapya waliosajiliwa kucheza mashindano ya UEFA Champions League msimu ujao. Shirikisho la mpira hilo barani Ulaya UEFA wameweka sharti hilo kwa sababu mwaka 2023 Chelsea the Blues walikiuka sheria za FFP ambazo ziko chini ya UEFA. Kwa hiyo wanatakiwa kukusanya zaidi ya pauni milioni 60 kwa kuwauza baadhi ya wachezaji wao ili majina ya wachezaji wapya waliosajiliwa yaingizwe kwenye mifumo ya UEFA kwa ajili ya kutumika kunako mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Na tumalizie sasa na habari zisemazo kuwa inaripotiwa kuwa uongozi wa klabu ya Liverpool hapo nchini Uingereza utamchukulia hatua za kinizamu mchezaji Luis Diaz kutokana na mchezaji huyo kuonesha kitendo kilichotafsiriwa kama dharau wakati wao klabu ya Liverpool wapo kwenye kipindi kigumu cha kumpoteza mchezaji wao Diogo Jota. Luis Diaz hakuhudhuria mazishi ya Diogo Jota na hakutoa taarifa yoyote kwa klabu sababu gani hakuweza kuhudhuria. Badala yake mchezaji huyo alionekana akiwa kwenye pati na marafiki zake wakifurahia siku hiyo hiyo ambayo Diogo Jota aliweza kuzikwa. Uongozi wa klabu ya Liverpool umesema kuwa utaweza kumchukulia hatua kali mchezaji huyo ambaye alishindwa kuonesha upendo kwa mchezaji mwenzake kutoka Portugal Diogo Jota ambaye kwa sasa ni marehemu. Naweka nukta katika habari za michezo. Bibu Kurtantin Aldama.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa habari zako hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndo bado nakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Kalemi, kesi ya wizi wa kutumia mapanga na silaha ya risasi inaendelea kuripotiwa hapo Kalemi, jimboni Tanganyika, ambapo usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu hii baadhi ya nyumba kadhaa zilitembelewa na wezi, huku akifaulu kubeba kiasi kikubwa cha pesa. Olombo Didier Doctor toka Kalemi ana ripoti kamili.
Kufatana na vyanzo vyetu ni kwamba kesi kama na hiyo ya wizi inakuwa naripotiwa ni kwenye maeneo ya Karta Kaite ndani ya mitaa Auxiltra Beton pamoja na Triko majira ya saa 7 za usiku. Kufatana na vyanzo hivyo vinakuwa naeleza kwamba operation hiyo ya wizi ilikuwa nafanyikishwa kwa muda wa saa moja kabla ya magaidi hao kuwa naondoka maeneo kama na hiyo waliokuwa naendesha kitendo cha wizi. Wezi kama na hao walikuwa wanafanyikiwa kuiba kiasi kikubwa cha pesa ndani ya nyumba kama hii moja ambamo walikuwa wanafanyikiwa kuingia. Mwanga anakuwa anaeleza kwamba majangili kama na hao walikuwa nafanyikiwa vile vile kuiba kiwango cha zaidi ya milioni 3 ya franka ya Kongo wakati ule kwenye nyumba ingine ambako inakuwa ni raia mmoja ambaye mwenye kazi ya kutembeza pikipiki ama motar walikuwa wanafanyikiwa huko kuiba 7,000 tu franka ya Kongo, na pale walikuwa na mfyaturia risasi kwenye mguu mke wa bwana kama na huo, kisha pale alipokuwa anakimbia kama wanashuhudia wahanga,
Tangia 0 abezi wakaingia kwangu ku parcelle, bakaniwea makuta 3 millions 117 mille, na hivi niko hapa sina kitu, watoto wangu wanabakia mkulia makina, batoto yangu walikuwa lazima kuongeza masomo, njoo habari nipitia munyumba leo hatukubaona sisi, tulisikia tu ni mlio wa bunduki basi.
Akapiga lisasi pa lisasi likaingia paka kumukulu, bakanisanikia sasa toshi eko wapi eko. Mimi nikasema hata msiniue bayama, bwana yangu alishakimbia, niko na bebe kaka, ningali na bebe angali wa chini, uniache. Ile saa lisasi liko na vuya liko tu na mwanga damu. Kaambia kaka, niache usiniue, huyu mtoto wangu tampeleka kwa nani? Ataenda wapi huyu mtoto? Mi huyu mkule unapata shoke, tutaishi je na watoto? Nilikosa nini? Mi unatoka mkuzala, taishi je na mtoto bayama?
huku wakiwa kabisa wakikata tumaini. Wahanga kama na hao wanaeleza kujua lipi la kufanya kwa ajili ya kujikinga dhidi ya matendo kama na hayo ya ugaidi hapa mjini Kalemi. Ni kwa hiyo wanakuwa naomba kwa wale ambao wanakuwa nahusika na swala la kudhibiti usalama na hata vile vile kulinda raia kuchukua utaratibu ulio bora ili kupiganisha matendo kama na hayo.
Wakuwa viongozi vrema, tuko ne baomba, tukiwa hivi tutasindwa. Mtu anafanya maki ama anatembea anatafuta kwa sababu ya kuishi na jamaa ama kuendelesha maisha yake. Sasa wakati anatumika anashindwa kufaulu, matatizo sana hii hatuja kufanya. Kumbe bakubwa wetusaidie na sécurité, ndio tukinge, kwa bila hiyo basi tuko benye kufa.
Tukumbushe kwamba makesi ya wizi kwa kutumia silaha pamoja na mapanga yanakuwa naendelea kuripotiwa siku kisha siku hapa mjini Kalemi. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Katika tarafa la Moba ni kwamba jamii la Namoge laomba kwa jamii yote inayoishi ndani mwa tarafa ya Moba kuimarisha uhusiano kwa ajili ya kukuza maendeleo ya tarafa. Mwito huo umetolewa mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye sherehe ya kusherekea miaka 65 ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti zaidi na Isdor Kashule kutoka Moba.
Jamii la Namongo Akuchu linaloishi ndani ya tarafa ya Moba limefanya sherehe kusherehekea miaka 65 ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sherehe pia imekuwa kwa ajili ya kufahamiana kindugu. Sherehe ilifanyika mwishoni mwa wiki iliyopita, imekuwa nafasi pia kufahamishwa kwa kamati ndogo ya jamii la Namongo Akuchu kitengo cha Kirungu. Wakati wa sherehe, mratibu amesema kamati hilo litakuwa na kazi ya kukusanya pamoja kaka na dada wa Namongo Akuchu kwa lengo la kusindikiza maendeleo ndani ya tarafa ya Moba. Wakati huo, jamii la Namongo Akuchu limeomba kwa jamii yote iliyopo ndani ya tarafa ya Moba kuishi kwa uhusiano kwa ajili ya kukuza maendeleo ya tarafa ya Moba kwa ajili ya ujio maarufu.
Il nous est loisible de demander d'une manière distinguée
Ni furaha kwetu sisi kwa kuomba kwa namna moja ya kuachana kwa jamii yote iliyopo ndani ya tarafa ya Moba watakaochangia maendeleo kama sisi kutupa nafasi ya kuishi kwa umoja na kwa nia kukuza maendeleo ya tarafa ya Moba kwa ujio mwema na wa mafanikio.
booster haut le développement du territoire de Moba dans un avenir meilleur et prospère.
Akichukua kauli mkuu kiongozi wa jamii la Namongo Akuchu ndani ya tarafa ya Moba amesema.
Moyo wanyu namunye mula moyo nyuche. Tunawasalimia wote. Ana Mungu ni moya, Na ana Mongo tuko ba mingi, Mongo ndio baba yetu, ndio ira contre ni ya kujuana na kila mmoja mwenye anapatikana ndani ya hiyo territoire yetu ya Moba yenye tulichagua ikuwe makao yetu kuanzia wakati tulifika ndani ya mjini, na tufanye effort kucontribuer juu ya développement ya mgini yenye shi tunekala hapa Moba. Hatufanye hii kitu ikwesa vile ya tribalisme, ubaguzi ya kabila, hapana.
Msimamizi wa jamii la Bunzani Bataba kwenye sherehe hiyo amekuwa na ujumbe huu.
Siwe tunabaguana, kunapokuwa shida tunakaribiana na tunaongea pamoja kwa kutatua mzozo. Hapana kuleta ubaguzi, tunakuwa sisi wote watu wa moja.
Upande wake msemaji wa shirika la umma la Moba ameitaka jamii yote iliyopo ndani ya tarafa ya Moba kuepuka mambo ya kabila.
Tuanzie hapa tujuane na tupatiane heshima kwa sababu ya maendeleo ya tarafa yetu ya Moba. Mimi niko coordinateur wa société civile, niko baba wa makabila yote bila ubaguzi. Tuache madisi ya matribi. Ule mtu anaongeaga vya tribalisme, yeye njo tribaliste.
Administrator wa tarafa ya Moba mwaliko rasmi kwenye sherehe hiyo amekazia uhusiano kati ya jamii iliyopo ndani ya tarafa ya Moba kwa maneno haya.
Semaka mutualité inapia kuleta ile tunaita cohésion sociale. Hii ma mutualité kule kuijitokeaka, maana yake ilikuwa ni repérage ya ndugu fashi yote yeko juu ya entraide mutuelle. Kujenga Kongo ni kuvunja vile vyote tule tuma différent tuloko tuloko. Kama ni cohésion sociale, tutambuane kaka na dada pour la cause du territoire, si wote tunasimama.
Sherehe imepita katika hali ya usalama ambapo ndugu amechangia chakula na kinywaji. Katika mapendekezo imetakiwa kuwa na mkutano utakao kusanya jamii ya makabila iliyopo ndani ya tarafa ya Moba ili kufahamiana zaidi na kuimarisha undugu. Nikiripoti kutoka Moba, Vidor Kashule, Radio Kivu.
Kwenye habari ya kitaifa ni kwamba katibu mkuu wa chama kilichopo madarakani UDPS Auguste Kabuya amesema kwamba wanaokosoa makubaliano ya amani kati ya Kinshasa na Kigali walisubiri nchi ingie kwenye moto ili kuona namna gani Joseph Kabila atarudi madarakani. Undani wa taarifa hii naye Safari Alimasi.
Naam. Ukosoaji kuhusu makubaliano ya amani yaliyosainiwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda chini ya usimamizi wa Marekani unazua mjadala mkubwa. Auguste Kabuya, katibu mkuu wa UDPS chama chake Rais Felix Antoine Tshisekedi, alikataa madai ya kwamba Felix Antoine Tshisekedi alisaliti nchi hii kwa kuagiza serikali kusaini makubaliano haya. Kulingana naye, wale wanaopinga makubaliano haya wanaunga mkono kabisa mwendelezo wa vita mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Namnukuu, makubaliano yako wazi tangu mwanzo katika utangulizi wake, na sijui ni kwa nini watu wanazungumza juu ya usaliti. Hapana, wasaliti ndio wao wanaopigania Rwanda ichukue ardhi yetu na uhuru wetu. Hata kama tuko katika imani mbaya, bado walitaka kuona ndugu na dada zetu wakifa kwa sababu ya vita. Makubaliano haya yanakuza mazungumzo, hali ya amani. Wakati wote walitaka mazungumzo. Makubaliano haya yanafungua njia. Ni wapi kuna ubaya? Ili kusoma na kuelewa mambo haya, je, inapaswa kuwa mwalimu kila wakati? Wote ambao wanakosoa ni watu wasio na nia nzuri, alisema Auguste Kabuya mbele ya makada na wanachama wa chama kilichopo madarakani. Kabuya alithibitisha kwamba Joseph Kabila yuko nyuma ya uasi wa AFC M23. Walisubiria hadi wakati nchi hii itaangukia ndani ya moto ili kuona namna gani Joseph Kabila atarudi madarakani. Joseph Kabila alikataa kushiriki katika uchaguzi. Alikuwa amewaambia washiriki wake wasishindane katika uchaguzi, tutapata utawala wa nguvu. Walikuwa wakifanya mahesabu duni kwa mkuu wa nchi, lakini wote walioomba mabaya sasa imekula kwao, alisema Auguste Kabuya. Pia Auguste Kabuya alijibu kuhusu ukosoaji wa Thomas Luhaka kuhusu makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda. Niliona watu wakitetemeka kwa kusema juu ya usaliti na walipeleka barua kwa waziri wetu wa mambo ya nje, barua ya wazi kutoka kwa Thomas Luhaka. Watuambie kwanza uhusiano gani uliopo kati ya Thomas Luhaka na Joseph Kabila. Wote wanaotamba kwenye vyombo vya habari kukosoa makubaliano hayo waonyeshe pia matamko yao walioyatoa tangu Paul Kagame apeleke vikosi vyake nchini DRC ili kuwa wa Kongo, na waonyeshe pia mema ambayo tayari wamesema juu ya rais wetu Felix Antoine Tshisekedi. Wacha niwaambie kitu.
Thomas Luhaka ndiye mkwe wa Mama Sifa, mama wa rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila. Je, anaweza kusema nini juu ya serikali ya Felix Antoine Tshisekedi? Msimfate, ni machozi ya mamba, hawana miradi mizuri juu ya Kongo. Mwisho wa kumnukuu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ilisaini Ijumaa iliyopita Juni 27 chini ya usimamizi wa Marekani makubaliano ya amani. Makubaliano haya yanalenga kumaliza mzozo katika mashariki mwa DRC ambayo ilipelekea maelfu ya vifo na watu kuyahama makazi yao. Makubaliano haya ambayo utawala wa Trump unaendelea kusherehekea yana msingi wa tamko la kanuni zilizopitisha mnamo April kati ya nchi hizo mbili.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Kwenye habari ya kimataifa, balozi wa Tanzania nchini Burundi Mheshimiwa Byakana ametoa wito wa kutumia lugha ya Kiswahili katika fursa mbalimbali, pia kama daraja la kuwaunganisha Waafrika. Kutoka Burundi mjini Bujumbura, Bukuru Elias Daniele anaripoti zaidi.
Kwenye maadhimisho ya lugha ya Kiswahili ambayo yamefanyikia katika chuo kikuu cha Burundi mjini Bujumbura, balozi wa Tanzania nchini Burundi Mheshimiwa Byakana ametoa wito wa kuitumia lugha ya Kiswahili katika fursa mbalimbali, pia kama daraja la kuwaunganisha Waafrika.
Lugha yoyote inaweza kuwa na chimbuko kwamba ilianzia sehemu fulani, lakini lugha haina hati miliki. Hakuna mtu huko duniani anatembea na hati miliki ya lugha ya Kiingereza, ya Kifaransa, ya Kijerumani, ya Kiarabu, ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili si cha mtu, si cha yeyote, japo Kiswahili kina chimbuko. Kuna wakati tunashindwa kutofautisha umiliki na chimbuko. Tanzania tunaweza kujivunia kuwa chimbuko la lugha ya Kiswahili, lakini hatukimiliki Kiswahili. Na sasa hivi takwimu zinaeleza Kiswahili kinaongeleka zaidi ya watu milioni 200 duniani wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuione fursa iliyopo ndani ya Kiswahili. Tuache kukihusisha Kiswahili na Utanzania, tuache kukihusisha Uswahili na Uafrika Mashariki, tukione kama nyenzo, kama daraja la kuwaunganisha Waafrika, kama daraja la kuwaleta Waafrika pamoja. Na ndani yake zipo faida za kiuchumi, na ndani yake ziko faida za kijamii, na ndani yake ziko faida za kisiasa. Umuhimu wa Kiswahili tunaoadhimisha leo ni utambulisho wa kwamba iko jamii ya watu weusi ndani ya jamii ya wanaulimwengu wote kwa ujumla. Utakapokiongea Kifaransa watakusikiliza kama sehemu ya chimbuko la Kifaransa. Utakapokiongea Kiingereza watakuona kama sehemu ya chimbuko la Kiingereza. Lakini utakapokiongea Kiswahili watakuona kama unajitabanaisha wewe ni mtu unayetokea wapi. Tujisikie faraja, tujisikie furaha, tuwe majasiri wa kujitambulisha kama Waafrika tunaotambulishwa kwa lugha hii adhimu ya Kiswahili.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniele ndipo tunafika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Izake Mulucha Ashibe. Na kushukuru msikilizaji na wenzangu wote ambao tuliambatana kwenye meza ya uhariri, nikisema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.